Habari kama hizo kwanza haziko kwenye Chama cha Mapinduzi. Mbunge wa jiji la Arusha, mbunge wa jiji la Arusha Mrisho Mashaka Gambo hajatuletea barua sisi chama, wala diwani wa kata ya Murieti hajatuletea barua yoyote. Kwa hiyo hizo ni taarifa za kupuuza. Tunataka niwaambie ndugu waandishi wa habari, sasa hivi mtasikia mambo mengi. Ndio kipindi cha bahari kuchafuka. Bahari sasa imeshachafuka, basi mambo yatazuka tu, mambo mengi mengi, na bahari ikichafuka inakuja na mambo mengi. Kwa hiyo hakuna barua ambayo mbunge aliandika wala hakuna barua ambayo diwani wa kata ya Murieti ametuletea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunajua viongozi wetu wapo na wanachapa kazi, na kama kuna malalamiko yote basi anafuata zile zile chaneli. Ana kamati yake ya siasa ya wilaya, ana kamati yake ya siasa ya mkoa iko hapa, na hatujapata vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kuchafuka kwa bahari. Haya maneno sasa hivi mtasikia mengi tu. Kwa hiyo ni hali ya kawaida, lakini diwani wetu wa kata ya Murieti yuko anaendelea na kazi, mbunge wa jimbo la Arusha mjini yuko anaendelea na kazi zake. Na
Kati ya Makonda na Gambo kama nilivyokuuliza pale.
Sasa ugomvi wa Makonda na Gambo sina taarifa nao kwa sababu ni watu ambao siko nao karibu kabisa, kwa maana ya urafiki wao. Umesema Makonda na Gambo. Sasa wao wana urafiki wao, wana personal life yao, na mimi ambao siwezi kuengage. Kwa ugomvi wa Makonda na Gambo siujui, na hata nikiujua haunihusu na haukihusu chochote kuhusu Chama cha Mapinduzi. Yaani ugomvi umesema wa Makonda na Gambo haukiasiri kwa namna yoyote Chama cha Mapinduzi, wala hauasiri jambo lolote la kuleta maendeleo katika mkoa wetu na jimbo letu la Arusha.
Kwa hiyo huenda wana lakini wakikaa pamoja wana
Sasa sijui kama wanakaa pamoja na sijui kama wamegombana. Yaani sijui kuna muda gani wanakaa pamoja na sijui kuna muda gani wamegombana, lakini nataka nikuhakikishie ugomvi wao, mapenzi yao hayana athari yoyote ya kukizuia Chama cha Mapinduzi kuendelea na shughuli zake, na hayatazuia mahaba yao au ugomvi wao hautozuia chama hiki kuendelea kuisimamia serikali kuhakikisha wanatekeleza yale ambayo tuliwaahidi wananchi. Madiwani waliotamka hayo labda wana mbinu chafu dhidi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu mkuu wa mkoa hajatamka. Je, tukisema wana mbinu chafu ya kumgombanisha mkuu wa mkoa? Kwa hiyo tunalaani matumizi mabaya ya vyombo vya habari na tunakemea wanachama kutokufuata taratibu. Maana yake nini? Tuna mbunge. Kusema tunataka tena mbunge ugombee wakati ukifika, maana yake ni kumtia taharuki mbunge aliyoko madarakani. Kila kikao kina mwenyekiti wake na lazima kila mwenyekiti akalie kiti chake kweli kweli. Sasa ukiniambia kikao cha baraza la madiwani mbunge hajahudhuria, nyie CCM mnasemaje? Sisi sio wenye viti wa kikao cha madiwani. Muulizeni hayo maswali meya. Hajaulizia sio kikao gani hajahudhuria. Sisi akiwa hajahudhuria kikao chetu cha halmashauri kuu, ni mjumbe wa halmashauri kuu, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa chama mkoa, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Pindi tunapopata wito na akawa hajahudhuria, sasa hapo ndo mje mniulize kwa nini Gambo hakuja kwenye halmashauri kuu yenu? Ndio maana hamjasikia malalamiko ya CCM kwamba Gambo hahudhurii vikao. Sisi chama hatujawahi kulalamika kwenye vyombo vya habari Gambo hajahudhuria vikao vya chama. Kwa hao wanaosema hajahudhuria vikao, ndio muulize wanachukua hatua gani. Chama hakiwezi kuingilia taasisi nyingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.